Salamu wa Tanzania, viongozi wetu na wote ambao mnahusika katika kutuliza na kuleta amani katika nchi. Nilikuwa na mambo ya kushauri kidogo katika suala muhimu sana linaloendelea la maoni juu ya ubinafsishaji bandari na hatua zinazochukuliwa na serikali juu ya watoa maoni na masuala hayo ya bandari. Kwa ufupi sana, labda ningeuliza maswali tata kidogo. Hivi kati ya mazungumzo baina ya serikali na watoa maoni na kutumia nguvu kuwanyamazisha wanaotoa maoni, kati ya haya mawili lipi linaweza likajenga mustakabali wa nchi na kuweka amani katika nchi? Nitarudia, kati ya kuwaita watu ambao wanatoa kauli tata ili mzungumze nao, na kama hawataki kuzungumza, na kwa sababu ni wanasiasa kama mlivyo wanasiasa ninyi wengine upande wa pili ambao ni wa serikali, kwa nini msingetumia njia nyingine ambayo inaweza ikaleta picha nzuri zaidi badala ya kutumia vitisho na nguvu juu ya watu ambao wanatoa maoni? Labda ningeuliza, mnadhani kuelekea uchaguzi unayokuja, hii kamata kamata ya wanaotoa maoni na kuwatia ndani inafanya wananchi waipende serikali zaidi? La kwanza la kutafakari hilo, mnatufanya tuipende serikali zaidi? Pili, mnadhani baada ya kuwa serikali imetengeneza mfumo huo, kwa sababu unapomgusa mtu mmoja kama Slaa, unapomgusa mtu mmoja kama huyo Mwabukusi simfahamu vizuri na wengineo hao, unafahamu wana watu wale wengine ni waumini kwenye makanisa. Mimi nasema tu mara nyingi napenda kusema kuna mambo yanatakiwa watu kutumia akili zaidi kuliko kutumia nguvu na ubavu. Nchi tunaikomaza wenyewe na kuifanya watu wawe wakorofi bila hata sababu za msingi. Kwa mfano, hizo video hizo ambazo nimezitoa hapo, tuliaminishwa ya kwamba Mbowe ni gaidi. Niliwahi kutoa maoni nikasema kauli ya kusema kiongozi wa upinzani ni gaidi na huyu mtu ana kundi chini yake, nadhani inaweza, niliuliza swali, inaweza ikawavutia watalii kwenye nchi? Niliuliza swali hilo. Yaani kabla hatujachukua maamuzi sisi wa Tanzania, viongozi, polisi wetu, na waga tunatafakari kweli au tunafanya tu tunavyoona, ubavu tunao, nguvu tunao, tunaweza tukawafanyia chochote. Ngoja niwaambie, maandiko yanasema kila kitu mtu apandacho ndicho atakachovuna. Yaani vurugu zinazotokea mataifa mengine huko sio kwamba zilianza ghafla, watu walikasirika tu wakaanza. No, kuna vyanzo. Serikali kuna vitu iliwachokoza wananchi, ikawaumiza sana wananchi, ikaona itumie mbinu za nguvu, baadaye mpaka watu wa mbeleni huko wakawa wamekomaa, wamekuwa sugu, nchi hazikutawalika. Haujanipata bado ninachomaanisha hapa. Mimi nimesomea mambo ya uongozi, tena nimesomea kwa kina sana. Hakuna taifa ambalo lilifanikiwa kwa kutumia nguvu kunyamazisha wananchi. Hakuna taifa hata moja, bali mazungumzo, maongezi yaliweza kuleta manufaa makubwa. Niseme tu kwamba viongozi walio chini ya rais, kwanza nimpongeze Rais Samia kwa sababu yani ni mwanademokrasia mzuri sana kiukweli. Nilishasema siku zote kwamba wanaomlaumu Rais Samia Suluhu Hassan ni kwa sababu elimu yao ya kuona mbali ni ndogo, ama wengine wanaomlaumu ni kwa sababu ni haki yao kumlaumu kwa kuwa ni wanasiasa. Yaani ambaye sio mwanasiasa anapojaribu kumlaumu Samia Suluhu Hassan anamuonea tu. Kwa nini? Hajachaguliwa kwenye urais, yaani sio rais wa kuchaguliwa. Kwa hiyo yeye amewekwa na yani sheria zetu zimemweka pale. Kwa hiyo sio kwamba alipenda, hata kama hakupenda amewekwa. Unamlaumuje mtu kama huyo wakati yeye ni wakili tu? Yaani yeye amemshikia mtu afu unamlaumu. Yaani Kila mnachomlaumu Samia ni kama mnamlaumu marehemu hayati Magufuli. Kwa nini? Kwa sababu huyo ndio alikuwa msaidizi wake, ameingia bila kuchaguliwa, aliyechaguliwa ni yule. Sijui sisi tunaelewana. Kwa sisi tunaoelewa tunajua kabisa mapungufu yote alionayo ni ya kuzidi kushauriwa tu, lakini kulaumiwa ni pale atakapopigiwa kura alafu afanye vitu vya ajabu. Kwa sababu sasa hivi ni kama anajitahidi anavyoweza, vile anavyoweza. Makosa yapo kweli. Huo mkataba nilishazungumza kabisa kwamba kuna makosa makubwa sana kwenye ule mkataba, makubwa tu, hata wenyewe pia nafikiri wameyaona. Kuna ujanja janja nyingi sana imefanyika kwenye mkataba mpaka ni aibu, niseme ukweli. Sisi huwa tunapokaa kwenye mazungumzo yetu sisi watu wa kada zetu za kidini, huwa tunazungumza mambo fulani ambayo mazuri tunazungumza, lakini hapo yakwepa mabaya tunazungumza. Niseme tu kwamba kitendo cha kuendelea kuwatumia nguvu kuwadhibiti wanaopiga kelele kinamharibia rais. Nilishawahi kuonya nyuma kipindi fulani, wakati nguvu kubwa inatumika sana kumtetea Mheshimiwa Rais aliyopita, nikasema kwa utabiri, sababu watu wengi mnanifahamu kwa umaarufu wa kutabiri. Nikamuonya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Cyprian Msiba, ambaye alikuwa anamshabikia sana rais mpaka anatukana kundi lingine la chama hicho hicho kimoja. Mimi nilikuja nikawaambia kauli ya wapinzani kipindi hicho kwamba mimi sina chama chochote ujue. Mimi naangalia upepo unavyokwenda, yupi anafanya, yani ni kama refa mimi. Yupi anafanya vema, yupi anakosea. Nilikuja nikawaambia wapinzani hivi, furahieni sana kwa ajili ya ukorofi anaofanya Cyprian Msiba. Atawaleteeni kupendwa na watu wengi, kwa sababu huyu ndio atakayefanya serikali ichukiwe sana. Kwenye uchaguzi ilishajulikana, ilishaonekana. Serikali ilibidi itumie nguvu ya ziada. Kwa nini? Uchafuzi wa mazingira kabla ya uchaguzi unaofanywa na nguvu kubwa inayotumika kwa ajili ya, yani Rais mwenyewe Samia amejikita kwenye maongezi na mazungumzo. Kwa nini msio mnamuuliza kwanza kwamba mheshimiwa, kwenye hili unaonaje hili? Hivi ni kweli ni maagizo kutoka juu kweli ya kukamata watu na kuwabambikia? Hebu angalia kwa mfano ya kwanza aliitwa gaidi, leo yuko mtaani. Swali, watalii mpaka sasa hivi wanaichukuliaje serikali? Watu wasome wa mataifa mengine, mlimkamata mtu mkasema gaidi, hakuna kesi iliyoendelea. Kwa hiyo ni furaha kuonekana waongo, ni furaha kuonekana kuna kutunga tunga kesi. Mimi nataka tu mjitafakari, yani nazungumza kutoa maoni yangu ili mjitafakari, mchague njia gani bora ya kushughulika na hawa watu. Kwa sababu mimi ni kiongozi na nasaidiana na serikali, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na serikali ni watumishi wa Mungu wa mkono wa kushoto, sisi na mkono wa kulia. Kwa hiyo natoa ushauri kwamba IGP, kuliko kupenda kutumia nguvu sana, jitahidini kutumia busara zaidi. Kwa mfano, ya kwanza imeonekana sio kweli, na wananchi wapo, ni hao wa Tanzania wameshuhudia kwamba serikali ilikuwa imefanya ujanja ujanja kumsingizia mtu kesi. Sio vitu vizuri, haswa vitu vizito vizito, msipende sana kuviweka kuvitangaza wazi hivi. Wakati ni afadhali mkamate mtu usiseme kesi yoyote, mkasemee huko mahakamani, mkasemee kwa siri huko, kuliko mnatangaza vitu kama hivi. Leo huyu mmetangaza ni wahaini hawa kina silaha hivi. Hivi kuna uhaini unaweza ukafanyika na mwananchi wa kawaida? Yaani mwananchi wa kawaida aende awavuke polisi, avuke majeshi, avuke usalama wa taifa, mpaka mkute rais ampindue kweli, raia kabisa? Au mnatabiri uhaini, mnatamani Tanzania kidogo, mnatamani Tanzania rais afanyiwe uhaini. Amjui mambo mnayoyasema hayo, siku moja itakuja kufanyika hayo, kwa sababu mwanzo mlizungumza ugaidi, nikaja nikaonya sana, nikamwambia tendo la kupenda ya kuzusha vitu ambavyo ni vya uongo kwenye taifa ambalo Mungu amelipa utulivu na amani na kusema kuna magaidi, mtakuja zalisha magaidi, watakuja tokea magaidi original, mtakuja shindwa kwa control kwenye nchi. Nashukuru Mungu, Rais Samia aliona hili jambo si busara kuendelea kumweka huyu mtu ndani. Alitumia busara kubwa sana. Yaani uvurugu kwenye nchi zinatokana na vitu hivi, kuto kutumia busara tu hivi, kuto kutumia busara hivi. Hebu angalia kwa mfano hii sasa hivi ni haini.
Hana majeshi, ana uhaini gani? Kwa mfano hivi kweli IGP ni kaka yangu nafikiri, ama ni kaka yangu nadhani, umeshindwa kabisa kutafakari kwamba huyu mtu kwa nini tusimkamate alafu tusiseme kitu, tuwakamate alafu tuwahoji, baada ya mahojiano tuwape angalau maelekezo, kuliko kuleta mfumo unaoendelea. Yaani mnawashikilia watu, mfumo unaendelea huku na huku. Kumbuka wana wachungaji wao, wana maaskofu wao. Unadhani wanajisikiaje? Unajua mnaleta migawanyiko isiyo na maana humu mitaani humu. Sina maana kwamba watu wakifanya makosa wasishughulikiwe. Namaanisha hivi, kama kuna ushahidi wa wazi wa makosa, hao watu wametamka tu maneno. Kwa mfano wanasema tumieni silaha yoyote. Nimesikia maneno kidogo kama ya kutisha, lakini nilivyo ya tafakari nikagundua ya kisiasa. Polisi walipaswa wajue kuna maneno ya kisiasa na maneno ambayo ni tishio. Kwa mfano mwananchi wa kawaida anaposema tutakwenda kutumia silaha, unajua kabisa huyu mbona sio mwanasiasa, mbona anatumia lugha kali? Lakini huyu ni mwanasiasa. Mwanasiasa anaposema hivi tutamng'oa madarakani rais, si yuko kwenye siasa? Mbona kwenye majukwaa huwa inatamkwa hiyo? Safari hawa tunawatoa, CCM tunawatoa, sijui nini tunawatoa, si inatamkwa sana. Mbona huwa mseme kwamba wanafanya uhaini wanapotamka kwamba tunakwenda kumtoa madarakani huyu fulani wakati wanapiga kampeni? Sasa kweni kama watu wameruhusiwa kuweka mikutano, si ni kampeni hizo hizo zinaendelea kwa siri? Au kuna wakati ambao hawatakii watu kufanya siasa? Katiba inawaruhusu. Kwa nini msiwe mnatofautisha kati ya kauli za kisiasa na kauli za raia wa kawaida tu? Kwa sababu angekuwa ni raia wa kawaida unasema ama imagine angekuwa amesema vile mwanajeshi, si ndio mngesema kabisa na ujasiri wote huyu ni mhaini? Jamani, yaani Slaa afanye uhaini kwa lipi? Tanzania hii kweli ahamasishe watu wafanye uhaini, wamfuate rais wamng'oe madarakani kwa lipi? Kwa nini kila wakati tunataka tuonekane waongo? Yaani taasisi kubwa kabisa kama ya jeshi la polisi, kwa nini kila wakati tufanye vitu tunavyoonekana waongo? Kwa nini tusitumie basi hekima ya kipolisi, polisi ile ya kipolisi? Nashauri hapa, mimi ninashauri na najua ushauri huu mnaweza mkafanyia kazi. Kwa nini msitumie mbinu ya kunyamaza, msipende kulopoka? Kwa sababu hivi na huyu wa kwanza alikuwa gaidi, huyu ni haini. Nchi ya Tanzania kuna gaidi na kuna wahaini kwenye hii nchi. Itakalika kweli nchi? Kweli watalii watafurahia kuja? Kuna watu wanataka kupindua nchi. Maana unaposema muhaini Slaa hawezi kufanya uhaini peke yake, maana lazima kundi lake pia ni wahaini. Sasa can you imagine? Mnaona mnachokifanya, yani kwamba busara imekuwa haitumiki vizuri. Mimi nawashauri tu, waachieni kina Slaa. Kwanza fanyeni mahojiano, kaeni chini, fanyeni mapatano ya namna ya kupeleka ujumbe na nini, ongeeni nao. Yaani mkiwaachia mtamtengenezea rais nafasi nzuri sana ya kuwa ni mtu bora. Mkiendelea kuwashikilia hawa na tunakoelekea ni kwenye uchaguzi, mnamtengenezea rais mazingira magumu kwenye uchaguzi unaokuja. Amini nawaambia, haya maneno mtakuja kukumbuka. Ni mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara Tanzania, mshauri niliyowekwa na Mungu kutoa ushauri bure kwa taifa langu na viongozi, ikiwa watakuwa wanajua umuhimu wa kile ninachokitoa. Mungu awabariki sana kwa kazi njema mnaoifanya katika nchi, lakini mwe makini sana, mtajikuta mnazalisha matatizo. Tulifunza somo moja kwamba kiongozi hafai kuwa kiongozi wa kuzalisha matatizo, hafai. Kiongozi anatakiwa awe ni mtu anayetatua matatizo, yaani awe na sifa ya kuweza kwamba kumetokea watu wametishia tishio, lakini amekaa nao, amezungumza, yameisha. Huyu mtu huyu ni mwanadiplomasia, huyu ana uwezo mkubwa. Lakini kila wakati mtu akitishia tu amechukua nguvu hivi, yaani tunajionyesha tuna uwezo mdogo sana wa kidiplomasia, uwezo mdogo sana wa hekima ya kuweza kukaa na kushauriana na watu. Alafu watu wenyewe ni hao ndugu zetu hao, yani CCM na nani si ndugu tu, sema si hao hao tu, si ni mgawanyo tu wa shughuli. Hawa wanasimama huku kwa ajili ya kuwahamasisha hao wengine, kama vile Simba na Yanga. Imekuwa ugomvi kabisa yani. Tafadhali tusitengeneze matatizo yasiyo na sababu. Mungu abariki sana mnapoendelea na kazi ya kujenga taifa. Huyu nimetoa ushauri tu, na kama mtaniona na mimi ni haini, haya niko hapa.
Mungu awabariki sana.